Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo baba? Huyu si ndio yule mliyekuwa miongoni mwa vijana wenzio mliokuwa wachawi? Eti Salama. Eh? Si ndio huyu?
Ni kweli baba, ila kwa sasa hatuna kabisa mambo hayo na wala hatuhitaji, maana Mganga Mapipa ametuokoa sana.
Ni kweli baba, kama anavyosema Salama. Maana ni miezi 5 imepita tangu mganga Mapipa haje katika kijiji chetu na kututocha, na hivi sasa tunajiona ni wapya kwenye ulimwengu. Samahani baba, nilikuwa namuomba Salama kidogo, ila samahani mzee wangu.
Sawa, haina shida, nenda naye. Nimekuruhusu nenda.
Sawa.
Vijana hao.
Salama baba hapa alinitisha kweli.
Naona muogopa kila siku tu.
Mzee kakaza wewe.
Nachekesha. Kwa kweli ni muda mrefu sana tujaonana, ila pole sana Jamadi, nilisikia dadako amefariki.
Ni kweli Salama, maana nilikuja kuletewa taarifa kwamba dada yangu ameshambuliwa na mnyama asiyejulikana.
Du, sasa wewe ulimtambuaje kama ni dada yako au hakumzuru maeneo ya kichwa na usoni?
Hapana, kwa maelezo niliyopewa inasemekana alimshambulia na kumla na kubakisha mkono tu pamoja na gauni lake. Ndipo hapo akagundua kuwa ni dada yangu, na hii yote inatokana na vazi alilokuwa amevaa. Isitoshe, takriban siku 3 alitoweka nyumbani bila kufahamu yuko wapi, na ndiyo taarifa zikaja, lakini hawakuchelewesha kumzika. Walizika mkono pamoja na vitu vingine vilivyokuwa vimebaki.
Du, pole sana kwa kweli, inasikitisha sana. Ina maana hata kichwa walishinda kukipata wala kukiona.
Ndiyo, tena kwa maajabu zaidi, kichwa nacho walishindwa kukipata wala kukiona, zaidi tu ya hivyo vitu nilivyokuelezea. Na bila ya hivyo vitu kupatikana, kiukweli wasingefahamu kuwa ni dada yangu. Ila tuachane na hayo, maana lililonileta kwenu leo ni jambo linaloniumiza sana kichwa.
Jamadi, jambo gani hilo? Mbona nitisha?
Hapana, usijali. Ujue Salama, hii ni wiki sasa inakwenda, na mara nyingi tu pale ninapolala, iwe mchana au usiku, huwa namuota sana mzimu wangu.
Jamadi, sio kwa upande wako tu, bali hata kwa upande wangu pia. Maana hata mimi mara nyingi namuota mzimu Mwaluke katika kipindi hiki. Na kitu ambacho kinanishangaza, kama mimi na wewe tunamuota mzimu Mwaluke, vipi kuhusu wenzetu? Je, wao wanaota kama sisi tunavyoota? Basi hivyo haina budi, inabidi tukutane na wenzetu. Ulijua hilo?
Sawa, kwa hiyo tutakutana wapi? Maana ni muda mrefu sana hatujakutana.
Mimi naona iwe Palingondo.
Palingondo? Hapana, maana kama wanakijiji akituona watahisi tumerudia uchawi, tutapigwa mawe mpaka kufa.
Sawa, basi tafuta eneo zuri la kukutana. Kikubwa kuanzia sasa tukawape taarifa wenzetu.
Sawa, wacha mimi nirudi nyumbani na niwapitie kila mmoja na kuwapa taarifa ili kusudi Kesho tukutane kwenye kikao.
Sawa.
Sawa. Poa.
Kweli jamani.
Haya, salama.
Ni kweli Salama, hata mimi nimeota hivyo hivyo.
Hiyo ndoto sio nyinyi tu, bali hata mimi mwenyewe naota hivyo hivyo.
Sasa tunafanyaje? Maana wote tunaota hivyo hivyo.
Hatuna cha kufanya zaidi ya kuangalia hatima ya jambo hili itakuwaje.
Sasa kama tumekubaliana, ni bora tutawanyikeni tukaangalie hatima kama alivyosema Maia.
Basi sawa.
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 Sawa. Sawa, tondokeni.
Mchumba wangu Anita. Ni miezi 7 sasa tangu nimerudi hapa kijijini. Na tangu nimerudi, story ni mchumba wangu Anita kuingizwa katika mti na kutolewa na mganga Mapipa. Hivi hizi habari zikoje?
Kwa kweli story kijiji kizima kipindi hiki juu ya mganga Mapipa.
Ilikuwa hivi, siku moja wakati nimeamka kwenda chooni, nilibahatika kuona kikundi cha wachawi nje kwa kina Salama, na katika kikundi kile niliweza kumtambua mmoja tu ambaye ni Salama, na kutoka hapo nilikaa nalo rohoni muda mrefu bila kumwambia mtu yoyote, na hata mama yangu pia sikuweza kumwambia.
Na kadri siku zilivyozidi kwenda, nilijikuta nashindwa kukaa nalo rohoni, na nikaamua kwenda kumwambia rafiki yangu kipenzi Maia. Tena nilijua yeye ni rafiki yangu kipenzi.
Hebu kaa subiri kwanza. Je, ubatia kwa nyuso zao?
Kiukweli sikuweza kuona nyuso zao kwa sababu kuna vitu vya usoni, ndio maana nilishindwa kuziona nyuso zao, ila nimemjua mtu huyo mmoja tu ambaye ni Salama.
Ah, ina maana ulimtambua mmoja tu katika wote hao?
Ndiyo, natoka hapo nikaja kujua kwamba Salama ni mchawi. Na wala sikujua kuwa kwamba naye ni mchawi. Na nikaamua kwenda kwa babake Salama mzazi ili nikamuelezee hivi kuwa mwanae ni mchawi.
Baba Salama. Baba Salama. Baba Salama.
Niko chooni hapo.
Sasa ulitambuaje kuwa babake Salama hatambui kuwa mwanawe ni mchawi?
Nilitambua kuwa babake Salama hajui kuwa mwanae ni mchawi baada ya kumwona mama yako na babake Salama wakilizungumzia hili.
No.
Mzweta, hiki kijiji ogopa sana, kwa maana tetesi zilivyo wanaowanga hapa kijijini watoto wadogo wadogo.
Hata mimi nazisikia habari hizo, ila sikufichi Bipotoni. Kama nitakuja kumgundua mtoto wa mtu ama mtoto wangu, Mama Juma nakwambia mwenyewe anafanya michezo kama hiyo, wallahi nitachinja kama kuku kuku kabisa, kisha nimnywe supu. Kweli nakwambia.
Kweli kabisa.
Shikamoni Mama Juma na Baba Salama.
Marhaba, hujambo?
Marahaba mchumba wa mwanangu. Hujambo?
Kiukweli namshukuru Mungu mama, na sijambo. Nilikuwa nawasalimia tu.
Haya mka mwana wangu, karibu.
Haya mwanangu, hakuna tabu
Mimi naenda.
Haya mka mwana wangu, karibu.
yoyote.
Kumbe Baba Salama hajui kuwa mwanae ni mchawi.
Kama nitakuja kugundua mtoto wa mtu ama mtoto wangu, Mama Juma nakwambia, nitachinja kama kuku kabisa, kisha ninywe supu. Anafanya michezo kama hiyo, wallahi nitachinja kama kuku kabisa, kisha ninywe supu. Kweli nakwambia.
Sawa. Ila kama sikukusikia vizuri, nimekusikia ukimtaja Maia kuwa na yeye ni mchawi.
Ndiyo, tena sio yeye tu, bali wako wengi, ila aliyonitia kwenye mti ni huyo Maia pamoja na Salama.
Ni pole sana mchumba wangu Anita. Nashukuru sana mganga Mapipa kwa kazi aliyofanya. Ila na wasiwasi na kazi ya mganga Mapipa.
Wasiwasi? Wasiwasi yupi tena?
Kuna kitu atakuwa amesahau kukifanya.
Kitu gani tena hicho Juma? Mbona unanitisha?
Kuna mzimu amesahau kuuangamiza.
Mzimu?
Ndio. Tena ni mzimu Mwaluke.
Mzimu Mwaluke? Ndiyo nani?
Anita, tembea uone mambo, ila ipo siku utakuja kujua kila kitu. Sawa.
Ehe, tena afadhali nimeona nyinyi watoto. Hivi nyinyi ni kitu gani kilichokufanya nyinyi mkamchukua mpenzi wangu Anita na kumuingiza katika mti? Hii miezi michache iliyopita hapa nyuma. Eh? Hivyo basi, uzuri wote taarifa zenu ninazo. Kwa kweli lazima mtanitambua.
Hapana kaka, hayo mambo alishapita. Hapo sisi kwa sasa hatuna kabisa mambo haya.
Hivi mlisikia wapi mchawi anaacha uchawi? Mlisikia wapi mchawi anaacha uchawi? Nyinyi watoto nyinyi, hususani wewe.
Usihuzunike Salama. Usiku nami nitakuja kuelewa kwa sisi sio watoto wa mwanzo, sisi tumekuwa watoto wema.
Sidhani Maia, sidhani Maia, maana kijijini kwetu manyanyaso yamezidi.
Kwa kweli Abu rafiki yangu, kwa sasa Tutapitia wakati mgumu juu ya jamii inayotuzunguka, na hasa kwa manyanyaso na dharau.
Ni kweli rafiki yangu Abduli, yaani unaweza amini hata mimi napokuwa na wewe nahisi faraja kubwa katika moyo wangu, ila pia napokuwa peke yangu nahisi msongo wa mawazo. Ila yote kwa yote, nalaumu wazazi wetu juu ya kutuachia ile kazi ya uchawi isiyokuwa na kichwa wala miguu.
Hivi nyinyi watoto ni washenzi sana. Tena nyinyi washenzi, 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 yani washenzi. Nyinyi wa kumwangamiza mganga safisha safisha nyinyi. Waangalie mijuso yao. Alafu wewe. Wewe si ndio unakuja kisimani wewe? Ndani mule Jamadi na dada yake ni wachawi. Halo!
Tafadhalini dada zangu, acheni kabisa kuizungumzia hiyo mada, kwani inaweza ikaletea matatizo.
Na kutuambia tuache kabisa kuzungumzia hiyo mada. Eti atatukuta makubwa leo kiko wapi? Kumbe nao ulikuwa mmoja miongoni mwao wewe. Sasa basi, katika hiki kijiji lazima mtakiona kichwa.
Hatupingani kabisa na maneno yako, ila kwa sasa sisi tumebadilika, sio kama wale wa mwanzo.
Nyo. Mbadilike wapi? Wachawi wakubwa zidi ya kuongeza uchawi, nyie wachawi. Yeah.
Tunaonekana sisi hatufai katika kijiji hiki cha Zimamoto, hata kama tunasema tumeacha uchawi, bado wanatusimanga wachawi watoto. Zima zima zima, ae, zima moto zima zima.
Ah, nimekosa.
Tukuonyeshe sisi wamba kucheza ngoma.
Kuamba gani? Huyu anakosa. Yaani ndo kwanza siku ya kwanza ndo umeingiza leo.
Unajua Sina, mimi katika kile kikao sikutaka kuchangia chochote kile, ila yote yaliongelewa kwenye kikao ni ya kweli, maana hata mimi pia huwa namuota sana mzimu Mwaruke.
Kwa sasa tusahau kabisa hayo mambo, tusiingize akilini kwetu, maana wazee wetu wametudumaza akili zetu na hata elimu tukajikuta tumeikosa. Ila samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Nasikia dadako amefariki, hili jambo ni la kweli?
Wewe acha tu Asina, maana ilikuwa kama maskhara juu ya dada yangu, ila haikupishana sana na kifo cha dada yake Salha na Salha mwenyewe kupotea.
We, ina maana dada yake Salha amefariki?
Ndiyo, amefariki na ni muda mrefu sasa, na haikupishana sana na kifo cha dada yangu.
Pole sana jamani, lakini nimekusikia kama vile umesema Salha amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kivipi?
Ndiyo, Salha amepotea, tena amepotelea msituni, na mpaka leo hatujamuona na wala hatufahamu yuko wapi. Hivyo mpaka leo hatujui alipo na wala hatujamuona kabisa toka alipopotelea msituni. Na yote inatokana na baada tu ya kufariki kwa dada yake, haikuchukua muda mrefu na yeye kupotelea msituni.
Kama ni hivi, basi hii ni hatari, maana tunakwisha mmoja mmoja.
Ila kikubwa tumuombe Mungu atusimamie.
Mdudu huyo.
Nao shaanza bwana.
Tuendelee bwana, tumalizie. Kwanza nataka nikufunge magoli leo mpaka
Utanifunga mimi? Haya.
Kwa sasa
Zamu yako, cheza.